Jamani, wana Msimbazi wenzangu, tarehe 29 tuko live ndani ya Mkapa. Yaani tuko live. Tarehe 29 tunatamba nayo, tunacheza nayo na tunakesha nayo. Kwa hiyo wewe mshabiki wa Yanga mwenye makasiriko na uzi kama huu, kaa kwa kutulia. We mwenye pua ndogo kwa unaenda kuchungulia shimo la choo, kwangu njoo taratibu. Makasiriko unanikasirikia mimi. Hayo makasiriko tuyaone mtakapoenda kucheza na Mamelodi. Si mnanielewa eh? Hapo ndio mwakasirikie Mamelodi, lakini sio sisi. Si mnaelewa? Haya jamani, wana Msimbazi wenzangu, tarehe 29 tuko live ndani ya Mkapa. Yaani tuko live. Tarehe 29 tunatamba nayo, tunacheza nayo na tunakesha nayo. Kwa hiyo wewe mshabiki wa Yanga mwenye makasiriko na uzi kama huu, kaa kwa kutulia. We mwenye pua ndogo kwa unaenda kuchungulia shimo la choo, kwangu njoo taratibu. Makasiriko unanikasirikia mimi. Hayo makasiriko tuyaone mtakapoenda kucheza na Mamelodi. Si mnanielewa eh? Hapo ndio mwakasirikie Mamelodi, lakini sio sisi. Si mnaelewa?
Na hiyo ni video ya shabiki wa Simba aliyetrend katika mitandao ya kijamii akitoa michambo kuelekea hatua robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Simba na Al Ahly, lakini kati ya Mamelodi na Yanga, Yanga wakiwa nyumbani. Na hivyo hapo ni vichambo vyake katika video ambayo umeitazama hapo, na video hii imemfikia Haji Sunday Manara na ametoa neno. Ametoa neno gani? HTM News tunapewa nguvu na Saidi Aluminium ambao unaweza kuwapata kwa namba ambazo zinapita hapo chini. Haji Sunday Manara akisindikiza na video ya shabiki wa Simba aliyetrend akitoa vichambo katika mitandao ya kijamii, yeye ameweza kuandika hivi: mimi nadhani hakuna haja ya mashabiki wa timu fulani kuzungumzia wapinzani wa timu nyingine, kila mtu ahangaike na lake. Halafu mambo ya pua zetu wananchi zimeingiaje hapo? Zimekosea nini pua zetu? NB kutamba nayo kuna kesha nayo oye. Hii ni nukuu ya Haji Sunday Manara huku akisindikiza na video clip ya shabiki huyo wa Simba aliyetrend katika mitandao ya kijamii akitoa vichambo, na huyo ni shabiki wa Simba na ni mwanaume. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.